Mstahiki meya huyo wa manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo mkoa wa Iringa unatajwa kushika nafasi ya pili kitaifa kwa kuwa na kiwango cha juu zaidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ni kuendelea kutoa msisitizo kwa maafisa maendeleo yetu ya jamii kwamba kila wakati wahakikishe wanakuwa na Kondomu za kutosha kwenye ofisi, ili yale maeneo ambayo kwa wakati huo zinaonekana Kondomu zimeisha, basi wahakikishe wanaziweka tena, kwa sababu ni sehemu kati ya majukumu yao ya kazi. Wahakikishe kwamba kila wakati katika maeneo yote ya jamii Kondomu zinakuwepo. Lakini sisi kama halmashauri tunakuwa na stock, tunawagaia katika maeneo mbalimbali ya jamii.
Aidha, mstahiki meya amesema manispaa hiyo kwa sasa haina upungufu wa kinga hizo, ambapo zaidi ya Kondomu 100,000 zimegawiwa katika maeneo mbalimbali katika kipindi cha miezi miwili.
Na katika kipindi cha miezi miwili tumegawa Kondomu 168,500. Sasa huwezi kusema kwamba Kondomu hakuna. Na hizi tumegawa katika kipindi cha miezi miwili, lakini kila wakati halmashauri ya manispaa ya Iringa imekuwa ikipeleka Kondomu katika vituo mbalimbali na katika kata zake.
Dora Mienga ni mratibu wa kudhibiti ukimwi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Kwa zile kata ambazo zina vichocheo vingi, kwa mfano uwepo wa vilabu vya kuuzia pombe, maeneo ambako watu wanauzia pombe nyumbani, pia kumekuwa na matukio ambayo tunasema ni matukio ya ngono yamekuwa yakifanyika huko. Kata ambazo zina nyumba nyingi za kulala wageni, lakini pia kata ambazo tunasema zina baa nyingi. Kwa hiyo tumekuwa tukiziweka kwamba ni kata ambazo ziko kwenye maeneo hatarishi na ziko kwenye uhatarishi mkubwa wa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kutoka mkoani Iringa, Mwajuma Hassani, EATV.